Naam, sasa ni mapitio ya magazeti ambayo ametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Na mkononi na magazeti kadhaa, nikianza na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Jumatano ya leo imeandika katika ukurasa wake wa juu, spika akisema tumesitisha kufanya kazi na CAG, ukurasa wa 4. Ugaidi tena Kenya, habari kubwa. Wavamizi waliingilia na magari madogo mawili wakaanza kumimina risasi. Polisi wasema ni shambulio la kigaidi, Al-Shabaab wadai kuhusika. Habari kwa kina iko katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Rais Magufuli apiga marufuku uondoaji vijiji katika hifadhi, ukurasa wa 4 una habari hiyo. Na ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mtanzania, Genk ya kataa Samatta kutua Cardiff, ukurasa wa 22. Na katika habari za burudani, Kim na Kanye watarajia mtoto wa kiume, ukurasa wa 21. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa juu, habari iliyopewa kipaumbele ni JPM asema vijiji 366 kwenye hifadhi wasiondolewe, ukurasa wa pili. Magufuli ashinda tuzo ya uongozi katika siasa Afrika, ukurasa wa 3. Mawaziri wa Rwanda Tanzania wajadili usafirishaji mafuta, ukurasa wa 3. Na Benki M yamezwa na Azania, ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Na katika habari picha hapa akionekana Rais John Magufuli akiwa katika mazungumzo na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega, Katibu Mkuu TAMISEMI Joseph Nyamuhanga, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi na Doroth Mwanyika pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi kuhusu kusitisha zoezi la kuwaondoa wananchi wanaoishi katika vijiji na vitongoji vilivyopo katika maeneo ya hifadhi Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Na bodi ya mikopo ya kusanya bilioni 94 kwa miezi 6, ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Mawaziri wa Rwanda Tanzania wajadili usafirishaji mafuta, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo, Yanga wafuta kesi, Azam Ruvu Shooting uwanjani leo, Serena Ang'ara Australian Open, ukurasa wa 22. Kocha Mtibwa alia na mwamuzi, ukurasa wa 21. Na Simba SC watuma mashushu Kongo. Nafikiri walikuwa wanamaanisha labda mashushushu. Naam, hizi ndo dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wake wa juu limeandika BOT ya wabana wamiliki Bank M yawapa siku 7 kulipa madeni. Kampuni maarufu za Africarriers, Sumaria, Gachuma, Ramesh Patel zatajwa. Ukurasa wa pili una habari hizo kwa kina. Na marehemu wamuuzia marehemu kiwanja, ukurasa wa pili. Mwakyembe abanwa jimboni na wapiga kura. Katika habari picha akionekana Rais John Magufuli akishuhudia Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi na mwenyekiti wa kampuni ya Bharti Airtel Sunil Mittal wakitia saini makubaliano mapya ya ubia kati ya serikali itakayokuwa na asilimia 49 na Airtel asilimia 51 kwenye hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Na DCI alia na upungufu mkubwa wa askari polisi, ukurasa wa 4. Baada ya matokeo DRC kutiliwa shaka, mtihani upo kwa Kabila, Kanisa Katoliki linahabarisha hivyo. Ukurasa wa 13 una habari hiyo katika gazeti hili la Nipashe. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe umeandika hatma uchaguzi Yanga wiki ijayo, waliofungua kesi mahakamani wakubali kuzifuta, kasoro kufanyiwa kazi TFF. Ozims anasema Simba hatutapaki basi. Na De Gea ajiandaa kusaini mkataba, ukurasa wa 30 una dondoo hizo za habari za michezo. Faraja, karibu.
Haya, asante. Nimesikia marehemu kauzia kiwanja marehemu.
Ehe, katika gazeti la Nipashe anasema marehemu amuuzia marehemu kiwanja.
Haya, mtu wangu wa sound ananiambia kwamba sauti haitakuwa sawasawa mpaka atakapofanya marekebisho tena.
Ngoja mimi niendelee.
Okay, wakati wa marekebisho mimi ngoja niendelee. Naam, gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa juu unasema CAG kung'oka, Zitto afichua siri, abakiza siku 5, ahojiwa na kamati ya bunge, habari ya 4. Sheria iliyoharibu mashamba ya Mbowe kufutwa, ukurasa wa 5. Una habari hiyo kwa kina. Mwalimu mkuu anasema bosi TANAPA apigwa milioni 9 gesti ya 20,000. Habari hiyo iko katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili pia una habari imeandika benki M yahamishiwa Azania na vyama vichanga vyaibua mauzauza. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima imeandika mapya yaibuka uchaguzi Yanga, waliofungua kesi wabainika mamluki, na kombe la SportPesa mubashara ndani. Simba Yanga waonywa vikosi B. CR7 atwishwa zigo zito la UCL Juventus, ukurasa wa 18. Ndio dondoo za habari za michezo zoko katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Faraja, tuko poa?
Tuko poa na mimi nalo gazeti la Mwananchi.
Sawa.
Heri ya mwaka mpya lakini.
Karibu. Nawe pia.
Maana kwa maana ya kuwa hewani pamoja, hii ni mara ya kwanza kwa mwaka huu 2019, sio?
Mpaka tushaugawa mwezi Faraja.
Eh?
Tushaugawa mwezi.
Ndio, lakini ndio mwaka mpya kwetu.
Ndio, kwa sababu hatujaonana hapa lakini.
Hasa. Haya, gazeti la Mwananchi, panga pangua ya kamati ya bunge, ukurasa wa 4 ndio habari iliyopewa uzito. Mwili wa mstaafu wa bandari waagwa, wenzake wasimulia. Katika picha inaonekana Rais John Magufuli akishuhudia waziri wa sheria na katiba Palamagamba Kabudi Profesa, na mwenyekiti wa kampuni ya Bharti Airtel Sunit Mittal wakitia saini makubaliano mapya ya ubia kati ya serikali na Airtel katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii ni picha jana, ndio habari iliyokuwa kubwa, lakini pia kuna tukio lile la kusikitisha kule Kenya kwa wenzetu.
Sana.
Al-Shabaab wamefanya shambulio la Nairobi huko
Kwa mara nyingine.
kwa mara nyingine wakiwa na kumbukumbu ya tukio lile la Westgate na Garissa.
Ndio.
Ukurasa wa 30 ilikuwa mbaya zaidi.
Mimi nafikiri ya Garissa ilikuwa mbaya zaidi Faraja. Katika kwa maoni yangu. Katika matukio ndio, katika matukio mabaya kuwahi kupata kutokea Kenya, ukiacha la Westgate naona moja wapo lile la Garissa.
Ile husisha wanafunzi sio?
Kwa sababu unajua ambush kitu kibaya, mtu anakushtukiza tu.
Garissa. Aha.
Jinsi walivyokufa kama kuku.
Hatari.
Hatari sana.
Al-Shabaab wanaendelea kuweka vitisho Kenya. Tutalizungumza hilo baadaye kidogo.
Naam.
Kuna ripoti maalum jinsi baadhi bidhaa zinavyotupwa dampo na zinarudishwa mjini. Ni simulizi wa mwandishi wa gazeti la Mwananchi ameamua kutembea nayo hii story.
Okay.
Kuna bidhaa labda zimepitwa na wakati, zimechukuliwa, zimetupwa. Na ndio maana ya umuhimu wa kuteketeza. Unajua wakati mwingine bidhaa zisizotakiwa kabisa zinapaswa kuteketezwa katika namna ambayo ni rafiki kwa mazingira.
Yeah, kabisa. Zilizopita muda
Sasa zinazotupwa, jamaa wanaingia dampo, wanazikusanya fresh, wanaangalia hii inaweza ikapendwa, wanarudi tena mtaani.
mzigoni wanarudisha.
Kwa kuna simulizi hiyo.
Lakini ni vyema, mimi naonaga kuna kipindi walikuwa wakichukua ikiwa ni madawa ya ngozi, sijui vyakula hivi mfano vya makopo, walikuwa wanachoma hadharani. Na wakati mwingine wanaita vyombo vya habari wanashuhudia kwamba tumechoma. Sijui imepotelea wapi sasa hivi hilo.
Aha. Lakini of course ukienda katika story ndani unaweza ukagundua ni aina gani ya bidhaa zinazozungumza, labda ni zile ambazo hazina madhara kwa maana ya kutakiwa kuteketezwa, kama yalivyo madawa
Okay. Okay, sasa.
na taka labda zile za mahospitalini.
Taka hatarishi.
Haya, wapinzani waweka mikakati kupinga mswada wa vyama vya siasa, ukurasa wa 19 ndio habari iliyopewa uzito. Chadema yatoa neno, ujumbe wa Nyalandu. Nyalandu aliwapa ujumbe huo. Ukurasa wa 5 habari hiyo ipo kwa kina. Na katika ukurasa wa michezo kubwa iliyopewa uzito hapa, wanasheria wafunguka uchaguzi wa Yanga. Hiyo haujafanyika eh? My God.
Wiki ijayo wamesema tutakuwa na majibu kamili sasa.
Ukija eh?
Nani ni nani, vipi ni vipi yani.
Haya. Haya yanaelezwa zaidi katika ukurasa wa 36 gazeti la Mwananchi. Ni haya.
Siku moja usije ukashangaa Dasa naye anagombea huko. Na anko yake Ben Mwang'onda.
Dasa mzee wa sound na Ben Mang'onda mhariri wa habari pa.
Na Yanga dam dam. Anaweza asile yule.
Haya.
Haki ya Mungu. Mapenzi ya dhati yale unajua.
Karibu.
Hata shetani anaogopa
Anayeheshimu.
sana.
Haya, tuendelee.
Okay, nikielekea katika magazeti ya michezo sasa, gazeti Dimba katika ukurasa wake wa juu umeandika Yanga yataka kombe lao ligi kuu, bila Makambo yapeleka kilio 3-1 Mwadui, na pauni 300,000 kwa wiki inamsubiri De Gea. Set athibitisha kustaafu soka mwisho mwa msimu huu, kurasa wa 24. Nasema ukweli kuhusu ishu ya Makambo ni huu hapa, ukurasa wa pili. Okwe yataja mikakati ya AS Vita, ukurasa wa pili. Samatta atengewa bilioni 38 England, ukurasa wa pili. Faraja, umesikia hiyo? Samatta atengewa bilioni 38 England.
Yaani bajeti inatengwa rasmi kabisa kama.
Wakigenko akikubali akichukuliwa bilioni 38 katengewa. Uchaguzi Yanga sarakasi tupu, ukurasa wa pili. Simba chunga nyota hawa kwa AS Vita, ukurasa wa pili pia una habari hiyo ya michezo kwa kina. Ukurasa wa mwisho kabisa unasema bye bye. Sech athibitisha kustaafu soka mwisho wa msimu huu. Unasema Mourinho akaribishwa La Liga. Basi ndio yaliyojiri katika gazeti la Dimba.
Ndio hayo. Haya, Champion limesheheni habari za kimichezo katika ukurasa wake wa mbele. Kubwa leo uzito hapa, yako mengi yaliyopewa uzito kimsingi, lakini anasema nyie chongeni tu, sisi tunachinja tu.
Ndio.
Hii kauli ya Yanga. Yanga yaiacha Simba pointi 20, ajibu maasisti huyu anaitwa siku hizi. Afanya yake tena, Tambwe amsogelea Okwi na kocha Zahera ataja alipo Makambo na Waarabu wamletea Kagere milioni 900. Wanataka nini hawa? Haya, Chama achimba mkwara huko Kongo na Manula ampoteza mbali kipa wa Vita. Serikali yaipa ulinzi mzito Simba, ulinzi mzito. Haya, Waziri Mwakyembe afunguka, anasema afunguka kila siku, afunguka kila kitu kuhusiana na serikali kuipa ulinzi mzito Simba.
Ndio.
Ni hayo yanajitokeza katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa mwisho, Guardiola anasema Liverpool wakitoa ubingwa nampongeza Klopp. Haya ni kauli yake hiyo. Ndio habari kubwa iliyopewa uzito hapa. Na Davis aibeba Pelicans NBA, ndio habari nyingine hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion. Ni hayo kwa ufupi. Haya, tumefika mwisho bila shaka mapitio ya magazeti.
Ndio.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi.